Mkutano huu ni wako, wewe ndiye mwenye neno. Naomba niongee mambo machache. Cha kwanza, naomba utufikishie salamu nyingi sana kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tufikishie salamu zetu zikiambatana na shukrani. Ututumie shukrani kwa sababu ametutendea na anaendelea kututendea mambo makubwa na mazuri sisi wanajimbo la Mbeya Vijijini. Tufikishie salamu kwa sababu mwaka huu wa fedha, moja ya jimbo ambalo kibajeti limependelewa kwa kuidhinishiwa fedha nyingi ni jimbo la Mbeya Vijijini. Tumeidhinishiwa bajeti ya barabara na hapa tuna barabara zetu za kimkakati. Tumeidhinishiwa bajeti ya Mbalizi Shigamba kilomita 52 ipo kwenye bajeti ya mwaka wa fedha unaoanza. Tumeidhinishiwa bajeti ya Isyonje Kikondo kilomita 22 ipo kwenye bajeti inayoanza. Tumeidhinishiwa bajeti ya Mbalizi Chang'ombe kilomita 26 ipo kwenye bajeti hii. Tufikishie salamu kwanza kwa awali kukutubalia sisi kuziingiza kwenye bajeti barabara hizi za kimkakati kwa jimbo la Mbeya Vijijini. La pili, mama, tufikishie salamu kushukuru kwa ajili ya huduma ya umeme. Tuna vitongoji, tuna vijiji 140, tuna vitongoji 903. Hivi ninavyozungumza na wewe vitongoji 900 597 vyote vina umeme. Hakika hili ni jambo la kumshukuru Mungu na kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake yote. Utufikishie salamu kwa sababu bado tunaendelea kupokea fedha kwa ajili ya kuboresha afya za kina mama jimbo la Mbeya Vijijini. Leo hii tumepokea zaidi ya bilioni 2 fedha. Kuna kituo cha afya Ulenje kinaendelea kujengwa kwa zaidi ya milioni 800. Kuna kituo cha afya Isuto kinaendelea kujengwa, tunaboresha dispensary zetu. Hili ni jambo kubwa la kumshukuru. Tunaamini hata vile ambavyo tumeipangia kwa mwaka wa fedha huu utakaoanza vinaenda kutekelezwa. Tufikishie salamu mama, kwa sababu tunapozungumza leo tumepata bajeti ya kuidhinisha mita 700 mpaka 800 za lami hapa Mbalizi. Tufikishie salamu kwa sababu nimeahidiwa bungeni kwamba tutaanza ujenzi wa barabara kilomita 52. Tumepewa kilomita 10 za kwanza kiwango cha lami. Tufikishie salamu kwa sababu jimbo la Mbeya Vijijini kwa mara ya kwanza limeingia kwenye historia ya sisi kuwa wa kwanza kusaini mkataba wa kwanza kabisa wa trilioni 1 kuanza kuchimba madini ya niobium ambao haupo Songwe hapa jimbo la Mbeya Vijijini. Na mgodi huu mama unaenda kuwa na transaction za fedha trilioni 7 ukijumlisha na uwekezaji wa trilioni 1 ni trilioni 8. Ni mambo makubwa ambayo anatufanyia Daktari Samia Suluhu Hassan sisi wana Mbeya Vijijini. Lakini tufikishie salamu kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya halmashauri 170 Tanzania, Mbeya Vijijini tumepata gari la zimamoto halmashauri yetu tu, na ndio maana sisi wana Mbeya Vijijini tuna kila sababu ya kushukuru. Kwenye mgao wa magari 23 tu nchi nzima, jimbo la Mbeya Vijijini tumepokea ambulance, nami nimeenda kuigawa jimbo la Mbeya Vijijini kata ya Santilia juzi. Hizi salamu tufikishie na umwambie mama sisi tunampenda sana. Kwenye salamu zangu zote ninazo nyingi, lakini kwa sababu mkutano huu ni wako mama, naomba niseme jambo moja. Sisi ni wakulima, pamoja na salamu za upendo tulizomfikishia, ukituuliza leo hapa, pamoja na mambo makubwa yanayofanyika jimbo la Mbeya Vijijini, kipaumbele namba moja kwetu tutasema ni barabara, cha pili kwa sasa ni barabara, cha tatu kwa sasa ni barabara. Mama, hizi barabara tatu nilizozitaja mle bungeni, mimi bahati nzuri wewe ni shahidi, unakaa nyuma yangu na umetoa ushuhuda. Mimi nikisimama huwa ni barabara Mbalizi Shigamba, Isyonje Kikondo, mpaka sasa naanza kuitwa hayo majina. Kwa mara ya kwanza tumeandika historia ndiyo ya hizi barabara kuingia kwenye bajeti. Tunakuomba mama, wanasema ukikaa karibu na ua waridi utanukia. Mimi mama nakuona ukinukia utunu wa kukaa karibu na Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba ukatukumbushie alivyofika tarehe 24 Septemba mwaka 2025 jimbo la Mbeya Vijijini, tulimlilia na mimi nikiwa kuwakilisha watu hawa kuomba barabara ya Mbalizi Shigamba kilomita 52 ambayo imeingiwa kwenye bajeti.
Naomba mama, hizi kilomita 10 tulizopewa utusukumie zianze ujenzi. Niliahidiwa nikaambiwa zikianza kujenga hizi kilomita 10 mkandarasi hataondoka saiti, na mimi nitasimamia kuhakikisha natengeneza ushawishi, na ndio maana ili nakupasia mamangu, nawe unisaidie ili barabara hizi na bajeti iliyotengwa ianze kutekelezeka, sababu watu hao wengine wengi wametoka huko na hiyo barabara ni shida. Mama, nina barabara ya Isyonje Kikondo, ni muhimu sana, ndio inayotuunganisha sisi Mbeya vijijini, Mbeya mjini pamoja na mkoa wa Njombe kupitia barabara ya Makete. Sisi tuna kilomita chache tu ziko 22. Mkandarasi ameanza Njombe. Nilimuomba Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais alipopita, nilimuomba nikasema, mama, tunaomba iangaliwe uwezekano wa barabara ile mkandarasi kutoka Makete aje pia wa kuanzia Mbeya vijijini, wakutane katikati. Tulipewa hiyo ahadi. Naomba mama pia ukatukumbushie. Ya mwisho ni Mbalizi Chang'ombe. Barabara hii ni muhimu kwa uchumi wa Mbeya vijijini. Mengine mengi tumetendewa, mengine mengi tumeomba, tunaamini yatatekelezeka, lakini kwa kuanza barabara, la pili barabara, na la tatu barabara. Karibu Mbeya vijijini, tunakupenda sana. Asanteni kwa kunisikiliza, nawapenda sana. Mungu wa mbinguni awabariki.